Ashatuambia maneno ambayo hata sisi alishatuma hatuwezi tena kuenda kumsalimia. Alituambia yeye sio baba yetu, tumwambie mama yetu atutafutie baba yetu. Alikuwa na watu wake alishawapanga, akawaita wakaja wakanizuia mimi, wakanishikilia, wakaniziba mdomo, wakanifunga na miguu, akanifunga kamba mkononi, akamwagia mafuta ya taa, akawasha kiberiti.
Zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu kambariki binadamu ni uhai, lakini katika harakati za kupigania uhai kuna changamoto nyingi ambazo binadamu huwa anazipitia ambazo saa nyingine zinapelekea kukatisha ndoto zake, na changamoto hizo kama ajali, lakini pia magonjwa na mengine mengi tu ambayo yanamtokea binadamu kiasi cha kwamba inampelekea mpaka kukata tamaa na ndoto zake nyingi kuzimika. Leo hii tupo na kijana ambaye atajitambulisha kwa majina. Yeye amepitia changamoto kubwa sana kwenye maisha na anaipitia mpaka sasa. Tumempata hapa Kimara Mwisho Darajani. Ni sehemu ambayo yeye huwa anaishi hapa siku zote, na ukija hapa mara nyingi utamkuta hapa. Ni sehemu yake ambayo yeye ni kama maskani kwake. Ni sehemu ambayo anaitegemea angalau aweze kuweka kitu chochote kile tumboni mwake. Tutamfahamu zaidi kupitia Rick Media. Habari yako?
Safi.
Haujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Asumani Juma Abduli.
Athumani Juma Abdul.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Manzese Darajani.
Manzese Darajani. Unaishi na nani?
Naishi mwenyewe tu.
Mwenyewe tu. Unawezaje kuishi mwenyewe? Una umri mdogo hivyo. Unawezaje kuishi mwenyewe Athumani?
Kwa sababu sijapanga, siishi sehemu yoyote. Yaani pale tu darajani ndo aga nakaa mimi, ndo nalala masaa 24.
Okay. Kwa pale ndo maisha ya ni nyumbani kwa Athumani, si ndio?
Ndio.
Mtu anapokuja Manzese pale ni kama huko Kimara sasa, ni kama sehemu ya kazi, kule ni sehemu ambayo unalala.
Ndio.
Na pale unalala na kina nani haswa?
Nipo na rafiki yangu na wengine wengine tu, lakini askari ikifika muda fulani tulikuwa tumelala, wanakuja watukuta wanaanza kutupiga. Ndio mwingine anatubeba atupeleka kituoni, wanatufunga hata siku 3 bila kula.
Okay. Wewe una umri wa miaka mingapi?
15.
15.
Ndio.
Dar es Salaam hapa kuna wazazi, kuna ndugu au unaishi na kina nani? Wapo kina nani jamaa zako haswa?
Hapa sawa, nao ndugu.
Ndugu nao.
Ndio, lakini sifahamu kule wanakoishi.
Na wao hawajawahi kukutafuta.
Ndio.
Wazazi wako wanaishi wapi?
Nimeacha mkoani.
Mkoa gani?
Mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega, kata ya Bokeni.
Umekuja Dar es Salaam mwaka gani?
Mwaka huu mwezi wa kwanza.
Mwaka huu mwezi wa kwanza.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuleta Dar es Salaam?
Kuna rafiki yangu aliniambia anakuja kunipeleka Clouds. Tumekaa naye siku 3, siku 4 kama hivi, nikamkosa tu. Sijafahamu sasa kule alikoelekea.
Akupeleke Clouds kufanya nini?
Kwenda kuomba msaada
Msaada gani ambao unahitaji sasa?
wa matibabu.
Maisha ya darajani watu wamekuwa na maswali mengi, pengine ambavyo wewe unasema kwamba mnakuja kukamatwa na polisi labda kutokana na mwenendo wa vijana wengi ambao wanalala pale darajani. Nazungumzia kwenye swala zima la matumizi ya madawa ya kulevya, kutumia usilie basi. Sawa? Usilie, sawa Asmani? Yeah. Sasa ningependa kufahamu, haujakutana na changamoto labda za marafiki kukushawishi kutumia madawa ya kulevya kama pombe, lakini pia hata kutumia let's say cocaine ya unga, si ndio, bangi. Haujapata mashabiki marafiki wa kukushawishi kutumia hivi vitu?
Kuna rafiki yangu mmoja alinishawishi, lakini nikamwambia hapana. Kuna rafiki yake mmoja yule anaendaga msikitini, akamwambia usimlazimishe mtoto kuvuta vitu kama hivyo, kwa sababu ukivuta bangi inakaa miaka 7 kichwani. Usimlazimishe, akichizika hapa wewe ndio itakuwa furaha yako. Wakagombana, akataka kunipiga na mimi ndio nikakimbilia kituoni.
Kituo cha polisi.
Ndio.
Hawakumkamata yeye?
Ashakimbia naye, halali sasa hivi hapa. Ndio chanzo mpaka askari wakawa wanakuja kutukamata kamata.
Hii hali yako haijawa kama msaada labda kwa askari wasikukamate, wasikupige, labda kama wanatokea wanasema kama wanakamata wanaweka ndani sana na nini?
Hapana, wakija mimi wakinikuta wananiambia tu wewe lala, lakini wengine wale ndio wanawakamata, wanawapiga, wanawaweka kwenye gari, wanawapeleka kituoni.
Na ni kweli kwamba wapo ambao wanafanya matukio ya wizi.
Ndio.
Wazazi wako wanajua kama upo Dar es Salaam?
Hapana.
So nyumbani ulitoroka.
Ndio.
Nyumbani ulikuwa unaishi na wazazi?
Nilikuwa naishi na mama na kaka.
Ulikuwa unaishi na mama?
Ndio.
Na nani?
Na kaka.
Kaka.
Ndio.
Baba yuko wapi?
Baba ameshatengana na mama.
Walishatengana na mama.
Ndio.
Ukiwa na umri gani?
Mimi nikiwa bado niko tumboni.
Kwa hiyo haukupata nafasi ya kuonana na baba yako mpaka leo.
Hapana, waga tunaenda kumsalimia, lakini ashatuambia maneno ambayo hata sisi alishatuuma hatuwezi tena kuenda kumsalimia.
Alisemaga nini baba?
Alituambia yeye sio baba yetu, tumwambie mama yetu atutafutie baba yetu.
Na ulishajaribu wewe kufanya namna yoyote labda kuzungumza na baba kwamba hivi na hivi, kwa nini maisha yako hivi, labda baba hivi, pamoja na kukukataa? Sawa, ulishawahi kukaa siku moja na baba kumuelezea labda maisha yako jinsi yalivyo?
Ndio.
Akasemaje?
Akasema yeye ana msaada na mimi.
Hana msaada wewe.
Ndio.
Umeniambia kwamba nyumbani ulikuwa unaishi na mama pamoja na kaka.
Ndio.
Kaka yako ni mkubwa.
Ndio.
Una mawasiliano yake mpaka sasa hivi? Mawasiliano labda yapo
Hapana.
sasa hivi? Kwa hiyo hauna mawasiliano na ndugu yoyote?
Ndio.
Hautamani labda ukaribu na ndugu zako?
Natamani kwenda nyumbani. Ndio natafuta tafuta hivi nikipata kwa mfano hata 2000, naenda nawekeza kwa mtu, 1000 ndo natumia.
Mpaka sasa hivi katika akiba yako una shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
10,000.
Ndio.
Kwa hiyo unapoweka huko pesa ni kwa nani? Rafiki yako?
Na kuna mama mmoja hivi nilimwambia nisaidie kuweka, maanake ukilala darajani na kitu wanakuibia.
Sasa tuje kwenye afya yako Athumani. Naona una makovu, inaonyesha kwamba ni kama ni moto, sio ni kitu gani ambacho kilikutokea. Tungependa kufahamu haswa kitu gani kilimtokea Athumani mpaka leo hii anaomba, mpaka mikono yake iko hivyo ambavyo anashindwa kufanya vitu vingine, alishindwa kwenda darasani, ameshindwa kuendelea na maisha mengine kuweza kutimiza ndoto zake. Athumani, nini kilikukuta kwenye maisha yako?
Changamoto ni nyingi, lakini mama yangu alikuwa hayupo. Dada yangu akawa analazimika kuuza vitu vya ndani akimbie. Mimi ndo nilikuwa nimemzuia. Alikuwa na watu wake ashawapanga, akawaita wakaja wakanizuia mimi, wakanishikilia, wakaniziba mdomo, wakanifunga na miguu, akanifunga kamba mkononi, akamwagia mafuta ya taa, akawasha kiberiti. Baada ya hapo yeye akakimbia. Mimi ndo nikaenda nikaingiza mikono kwenye maji, kwenye diaba, ndo nikaenda kituoni, ndo mama akampigia simu ndo akaja.
Ni dada.
Ndio.
Ulisema mara ya kwanza kwamba unaishi na kaka. Dada huyo ni dada gani sasa?
Kaka akatoka kwa yupo, alikuwepo shule.
Huyo ni dada yako tumbo moja ambaye alikufanyia hivyo.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mko wangapi kwa mama yenu? Labda kwenye tumbo moja amezaliwa wangapi?
Tuko 7.
Mpo 7.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani mko mnaishi na dada, kaka na wadogo zako wengine.
Hapana, nyumbani tulikuwa tunaishi mimi, mama na dada, basi kaka alikuwa hayupo.
Kaka alikuwa yupo.
Ndio.
Baada ya pale nini kiliendelea baada ya kugundua kwamba mama kurudi sasa kukuta umeungua na ukapelekwa hospitali? Nini kiliendelea haswa? Dada yako alikuwa wapi?
Alikuwa kashakimbia na hela na vitu kashauza.
Na vitu ameshauza.
Ndio.
Na walioshiriki kukuchoma moto walikuwa ni majirani au ni watu ambao walikuwa hawafahamiki hapo mtaani?
Watu walikuwa hawajulikani hapo mtaani.
Ulishawahi kuwa na mgogoro wote kati yako wewe na dada yako?
Ndio.
Mama yako alishakuwa na mgogoro na dada yako?
Ndio.
Chanzo kikubwa kilikuwa ni nini haswa?
Alikuwa hapendi mimi nikienda shule kwa sababu yeye alishia form 2 akakataa shule. Kuna siku moja alishawahi kunifichia nguo za shule. Nikamwambia nipe nguo zangu, akaniambia sawa nitakupa, ila siku nitakuja kukufanyia tu kitu kibaya.
Kwa hiyo dada alikuwa hapendi wewe uende shule.
Ndio.
Na ni mwaka gani tukio hilo limetokea kuchoma moto hivyo?
Mwaka jana
Mwaka jana mwezi wa ngapi?
mwezi wa 5.
Baada ya kutokea hivyo, ulipelekwa hospitali?
Ndio.
Hospitali walisema nini sasa kwa kuhusiana na hali yako? Labda walisema ukipona tayari unakuwa unaendelea na maisha, au kuna changamoto yote ambayo walisema kwamba labda unahitaji matibabu ya ziada?
Ndio. Walisema nitakuwa nikipona uende wakanitolee, kuna mashimo yanaweza akaniletea kansa. Natakiwa niende nikafanyiwe matibabu zaidi. Ndio.
Na ndiyo ilikuwa sababu ya wewe kutoka Tabora kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Sawa. Sasa hivi nini haswa ambacho unakihitaji?
Sasa nahitaji tu msaada nipone, na nauli tu nisaidie niweze kurudi nyumbani, ninunue na nguo, vitu na vitu vingine vingine.
Una matarajio yote ya kurudi shule?
Ndio.
Ulishia darasa la ngapi
Mwaka huu ndo nilikuwa naingia la 7.
mwaka huu?
Ndio.
So kama utapata matibabu utaweza kurudi shule.
Ndio.
Umemiss sana mama bila shaka.
Ndio.
Kwenye maisha yako ulitamani kuja kuwa nani?
Mimi kuja kuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi. Kwa nini mwanajeshi?
Kwa sababu kwa mazingira niliyokuwa naishi nyumbani kule, hata pale mtaani kuna watoto watukutu tukutu wanakuwa wanachukua chukua vitu vya watu, wanakaba watu. Ndio nilikuwa natamani kuwa hivyo yani.
Kwa hiyo uwe mmoja kati ya watu ambao wanatoa discipline kwa vijana ambao wanafanya uhalifu, si ndio?
Ndio.
Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwenye maisha yako?
Kitu ninachopenda mimi kuwa baba.
Kuwa baba bora.
Ndio.
Athumani, tungependa kufahamu maisha yako kwenye daraja la Kimara ambalo liko hapa yako vipi?
Daraja ya Kimara mimi hapa ndo kavu ile sehemu ya kazi yangu mimi. Naombaomba napata sehemu ya kuweka hata kitu tumboni, kupata hata chochote kile ninachokihitaji.
Kwa mtu ambaye afahamu maisha ya hapa yako vipi, nyinyi mnaishi maisha gani ambao mmekaa kwenye madaraja huku mnaomba, maisha yako vipi haswa hapa?
Kuna changamoto nyingi. Kuna mwingine ataweza kapita ukamwomba akakuangalia tu akakufyonza akakutukana vile anavyojua yeye, kisha akaondoka. Kuna wengine wa Samaria mwema anafika tu anakuwekea anakuambia pole.
Tukio gani ambalo hautokuja kulisahau tangu uanze kazi hii ya kuomba?
Kuna mdada mmoja alikuja alikuwa nimelala, akaja akanishika mkono hapa, akanibinya mkono kavimba kabisa.
Alikubinya?
Ndio.
Haukuuliza labda kwa nini?
Nilimuuliza, akaniambia nenda kafanye kazi wewe.
Ni dada?
Mdada fulani hivi, lakini sio dada yangu.
Unamfahamu?
Simfahamu.
Na labda wenzako ulikuwa nao karibu hawakuweza kukutetea kwa namna yoyote?
Walimwambia tukaona mshika kwenye vidonda utaweza kumuumiza, hana vidonda huyu. Wakamwambia ana vidonda, ndo tukaenda hospitali, tukaenda tukahakikisha. Ndo akaondoka hapo akakasirika, akaja akapanda mwendo kasi, sikujua sasa kwa alikoelekea.
Na ukwenda kuripoti kituo cha polisi kwa sababu ulipo hapa ni karibu na kituo cha polisi pia.
Tulienda wakatuambia wenyewe hiyo sio kazi yao. Ndio.
Kitu gani ambacho nakikumbuka katika maisha ya kijijini?
Kitu ninachokikumbuka mimi ni vitu vingi sana ninavyovikumbuka. Hapa nikivitaja haviwezi vikaisha.
Napenda uweze kuvisema, labda ambapo hautokuja kuvisahau, vitaendelea kwa katika kumbukumbu ya maisha yako, matukio makubwa ambayo yashawahi kutokea ukiwa kijijini katika familia yako haswa.
Ni mengi sikatai. Kwa mfano kuna wakati mimi naondoka, nilivyokuwa njiani, askari wakapita kwenda kukamata majambazi. Majambazi hao wakawa wanashindana na polisi, lakini polisi mmoja alipigwa risasi. Bahati mbaya hawakumpiga kwenye bullet, walimpigia pembeni kwenye ubavu, ndio akawa wamemuondoa duniani. Ndio.
Wakati wewe unakuja huku da, ulikuja na usafiri gani?
Ndio.
Gari au ilikuwa ni treni, kwa nini?
Tulikuja na basi.
Na basi.
Ndio.
Nauli ulipataga wapi?
Rafiki yangu alikuwa nayo nauli.
Rafiki yako alikulipia nauli.
Ndio.
Wakati unakuja da, ulifikia kwa nani haswa? Ningependa kufahamu. Au ulijua ulikuwa haufahamu? Kwa sababu ulisema kwamba kuna rafiki yako alikwambia kwamba uje takupeleka sehemu kwa ajili ya kupata nini. Sawa, usilie, usilie Athumani, sawa?
Sawa. Tulifikia hapo mara ya kwanza tulifikia Moroko kule. Tukakaa ndo tukawa tunakuja kuja Kimara kwa kana nsindikiza. Tukaja tukapita hapo darajani Manzese usiku ndo tukakuta wamelala, tukasema na sisi tutakuwa tunalala hapa hapa. Tukalala, akasema je, begi lako tumkabidhi mtu ana ushikilia kwa kuna viatu vyangu mle, nguo zangu. So huyo mtu aliyemkabidhi akasema huyu hapa akitaka nguo zake utampa. Juzi juzi kati hapa nimemwambia twende tukachukue nguo, akawa amekataa. Ndio nikaenda kamuitia shirikishi. Shirikisho hicho wafanye wenyewe, akumwambia twende wote tuzifate nguo, wakamwambia zifate, mpaka sasa hajarudi.
Mpaka sasa hajarudi.
Ndio.
So mtu akitaka kukusaidia Athumani, labda anakupataje? Una simu au anatakiwa kuja hapa Kimara ambapo upo?
Sina simu, anaweza kaja Kimara au darajani Manzese pale.
Lakini mara nyingi unakuwa hapa Kimara.
Ndio.
Ulizie tu Athumani watampata.
Ndio.
Wito gani kwa watu, naomba labda jambo fulani, kwa sababu wewe unajua zaidi maisha ambayo mnaishi nyinyi hapa katika mazingira magumu kama hivyo, mnalala nje. Sijui kipindi cha mvua mnalala wapi kwanza? Hivi ikifika kipindi cha mvua mnalala wapi?
Waga tunasimamaga hapo hapo darajani.
Mnapigwa na mvua.
Ndio.
Hamna kulala hata kwenye vibaraza vya maduka na nini.
Ila kwenye vibaraza wakipita shirikishi wanaweza kukwambia mwizi, wanakupiga, wanakupeleka na kituoni. Ndio.
Kwa hiyo dada yako hajawahi kupatikana tena.
Kuna kipindi fulani mama alimpigia simu, simu akakata, ndo baadaye akaja akapiga akaambiwa namba hii imeshafungiwa. Ndio.
Kwa hiyo familia imeshamtoa katika hesabu dada yako.
Ndio.
Na wakati umepata hiyo shida, baba hajawahi kukutafuta.
Hajawahi kuja hata siku moja, lakini shangazi yangu ashawahi kuja hospitali.
Kwa hiyo ndugu wa baba una maelewano nao vizuri.
Ndio.
Baba umesema ni nani baba?
Anaitwa Abduli Rajabu
Abdul nani? Anakaa wapi?
Usongwara.
Sungwara.
Ndio.
Huko huko Tabora.
Ndio.
Na mama anaitwa nani majina yote?
Anaitwa Felista Nkwabi Mateo.
Okay.
Ndio.
Na kaka yako?
Anaitwa Dickson Alois.
Sawa, hivi unapendelea, una kipaji gani cha ziada ambacho labda unataka watu wafahamu?
Mimi na kipaji cha kuimba muziki.
Unaimba muziki kweli?
Ndio.
Athumani bwana. Kweli kabisa unaimba muziki?
Ndio.
Una rap au unaimba kama kuimba?
Naimba.
Okay, tupe kidogo ladha hapo.
Katika maisha yangu nilikuwa na ndoto, lakini ndoto yangu imeishia njiani. Mama yangu siku zote alikuwa ananisihi nisijiunge na magenge ya mtaani. Na mimi nilikuwa natii kila kitu atakachoniambia. Sasa najuta kwa nini nilijikuta naingia na makundi ya mtaani, najikuta najiona mimi ndo kama vile mkubwa. Hata dada yangu namuona hafai. Hapa duniani kuna changamoto nyingi, tujifunze jamani, tupendane ndugu, tusitengane, tusibaguane. Hapo ndo nimeishia.
Hii ni historia kweli ya maisha yako?
Ndio.
Ulishawahi kumdharau dada?
Alivyokuwa akinisumbua mimi nilikuwa namdharau.
Kwa hiyo shida ni kwamba pia alivyokuwa anakusumbua mkaanza kuingia kwenye changamoto sasa za kubishana za hapa na pale mpaka ikapelekea wewe kuunguza na moto.
Ndio.
Basi sawa Athumani, sisi tunashukuru sana kupata muda wako. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Naamini kabisa kupitia Rick Media kuna watu ambao wanaweza kumsaidia Athumani. Sisi tumeleta kwenu, sisi kwa upande wetu tutashiriki kwa namna moja. Hii ni moja kati ya njia pia ya kutoa msaada kwetu sisi. Lakini naamini kwa wewe Mtanzania ambaye unahisi umeguswa kwa namna yoyote ile, unaweza kumsaidia Athumani, basi unaweza kufika hapa kwenye daraja la Kimara. Ukipanda tu kwenye daraja hili utamkuta tu kijana ambaye ameungua mikono, anaitwa Athumani. Ukiulizia tu Athumani mwenyewe anakuambia kwamba anajulikana hapa. So unaweza kufanya hivyo kumpata Athumani. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera alikuwa ni director Benny. Tumezungumza na Athumani mambo mengi sana, changamoto ambazo amezipitia kwenye maisha, na tutazidi kuzungumza na Watanzania wengi sana ambao naamini kabisa kuna uhitaji mkubwa ambao wanahitaji, na wapo watu ambao wanaweza kuwasaidia, lakini kwa sababu labda ya kutofahamu wanakosa hizo nafasi za kutoa hiyo misaada. So kupitia Rick Media tutazungumza na watu kadha wa kadha ambao utaweza kukutana nao, kupata nafasi ya kuzungumza nao mengi, changamoto ambazo wanazipitia kwenye maisha yao. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Behind the camera alikuwa ni director Benny kutoka CS Images. Next time.